Nimefika katika kijiji cha Mwabadimu nyumbani kwa Ngusa Konya, familia ambayo imelala nje kwa wiki sasa kufuatia tukio la wananchi wanaodaiwa kubomoa nyumba za familia hii pamoja na kuchoma moto.
Mwenyekiti wa kijiji huyo alikuja kunivamia, walikuwa na kikundi cha watu walikuja kunivamia kwangu nyumbani kwangu. Alikuwa na lita 20 la petroli, alikuwa anawapa watu wake, wakaanza kuvunja kwangu, nikonichomea kila kitu, nachomewa kila kitu, nguo za watoto. Lakini mimi silikuwa sina mgogoro wa ardhi na mtu, na wake wanne na watoto 10.
Kesho yake tulipo ripoti pale kituoni Nkololo, mimi walinichukua maaskari wawili tukaja nao mpaka kwenye tukio hapa. Wapigaji wa yowe walikuwa kwenye mlima ule. Tulipofika hapa na maafande waliangalia, waliona, kisha tukaondoka. Walichoma kitanda, walichoma nyumba, nguo zetu zote walichoma. Kulikuwa na kuku 30 wakawachinja. Kulikuwa na nguruwe wanane, wengine wakapiga wakakufa. Kulikuwa na ng'ombe 4. Walichukua hizo ng'ombe na kuweza kugawana. Sisi shuleni hatuendi, manake nguo zote tumechomewa, zimeungua, hata madaftari yote yamechomwa, yameungua. Mimi na wadogo zangu hapa tunachomaga mahindi, asubuhi tunachoma mahindi, mchana tunachoma mahindi, nalalaga nje tu hapa hapa. Kwenye nyumba tumeogopa, manake nyumba inaweza ika nani kule juu mabati tena yakalegea yakatuponda. Tumeogopa, tunalalaga hapa hapa.
Uongozi wa kijiji cha Mwabadimu umeeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa mashamba baina ya familia iliyovunjiwa nyumba na Bwana Ngusa Mkula ambaye alienda kuvuna mahindi kwenye shamba hilo, ndipo alipokutwa na familia ya Ngusa Konya, hali iliyoibua mzozo, na familia ya Bwana Ngusa Mkula ikaamua kupiga kelele za kuomba msaada kwa wananchi, ambao baada ya kusikiliza pande zote mbili walibaini kuwa Ngusa Konya ndiye mwenye kosa na kuamua kumpiga faini ya shilingi 50,000, faini ambayo alikataa kuilipa. Ndipo wananchi wenye hasira kali wakafikia uamuzi wa kuvunja na kuchoma moto nyumba za Ngusa Konya katika miji yote ya wake zake wanne.
Ngusa Konya akakataa, akasema kwamba siwezi nikatoa, na wananchi wakaendelea kuomba. Akaingia ndani, akatoka na panga na mkuki. Wananchi walipoona hivyo wakaamua kutimuka kukimbia. Kumbe aliwakasirisha. Kesho yake watu wakaanza kupika tena yowe. Polisi walikuja, na wakati wanafika walikuta nyumba ndogo mbili zilikuwa zinabomolewa na nyumba ya nyasi kama jiko ilikuwa inachomwa. Yaani anasema tu, lakini mimi sijahusika na mimi sikuwa na ugomvi naye.
Hata hivyo, Azam TV haikufanikiwa kumpata mtu anayedaiwa kuwa na mgogoro na familia hiyo, na juhudi za kutafuta ufafanuzi kwa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu juu ya hatua zilizochukuliwa hazikuzaa matunda. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evance, Azam News.